Bwana Yesu Kristo atukuzwe, abarikiwe. Nataka kuongea katika kipindi ambacho naweka marekebisho kwa wale ambao hawajawahi kujua neno la Mungu. Ninapoongea kuhusu yule ambao naongea naye kuhusu Paschal, simchukii, lakini hajaokoka kwanza. Unaweza kuwa unabisha kwangu, unaweza kuwa na nini hasira mimi kusema kwamba ule mchungaji ambao anahubiri hiki ni uongo. Unaweza kuwa na hasira na utashangaa, kwa sababu hamjajua kwanza msingi ya yule ambaye anaitwa mwinjilisti, hamjajua kwanza msingi ya injili ya Kristo, hamjajua yani namna gani Mungu anaokoa. Ndio maana yule ambaye anasimama mbele zenu kama hawa, mtasema anakuwa mchungaji, anakuwa mwinjilisti, anakuwa nabii, anakuwa mtume, anakuwa mchungaji, kwa sababu hamjui dhamani, ukubwa na yani namna gani Mungu anaokoa, namna gani Kristo analeta injili wake, namna gani injili zinahubiriwa, namna gani injili ziko na nini maana ya injili hamjui. Ndio maana mtasema ule mtu anahubiri kweli. Sikiliza kidogo.
Nilivyoagizwa na kutumikishwa kwa namna ambayo sijua, lakini kwa neema ya Kristo na huruma zake ameamua tena kunisimamisha upya ili nije nikuletea habari njema ya ufalme. Haleluya! Ninaposema habari njema, ninamaanisha ni habari njema kupitia neno lake kamilifu. Haleluya! Jina la Yesu linajitosheleza peke yake. Haleluya!
Habari njema, habari njema yani injili. Maana kwanza injili ni nini? Maana injili inamaanisha habari njema. Habari njema ni habari mpya. Alafu ikiwa unajua tena injili maana yake ni habari mpya, hautakubali mchungaji akikwambia Yesu alivuka, Yesu alitembea juu ya bahari. Hiki sio tena injili, huu sio habari njema. Zilikuwa habari njema wakati kule mtume alikuwa anahubiri zamani tangu huku. Zilikuwa habari njema wakati watu hawajawahi kusikia kineno. Yesu akabariki mkate, watu wengi, maelfu watu wakakula. Hii sio tena injili, ni historia kitambo huko, ni historia ambayo watu walisikia, watu waliona, walisikia. Ilikuwa habari njema wakati ule. Lakini leo Yesu alitembea juu ya bahari, kila mmoja anajua, hata mtu mdogo anajua. Hiyo sio tena injili. Injili gani? Musa akavuka bahari ya Shamu, akapiga bahari ya Shamu, akavukisha watu. Zilikuwa habari njema wakati ule watu walikuwa wanasikia. Leo hapa tena, leo sio tena habari njema, kwa sababu kila mmoja anajua, hata katika shule tunafundishwa. Wanabii walifanya hiki, wanabii walifanya hiki, wanabii walifanya hivyo, Elia alifanya hivyo, Musa alifanya hivyo, Elisha alifanya hivyo. Sio tena injili, ni historia tango, ni historia kitambo huko, sio tena injili. Kaka wangu, nataka ujue injili, na unapojua injili hautakubali wachungaji kama hawa, wainjilisti kama hawa wanaohubiri watu na kila watu wanashangilia kwa ajili ya mahubiri yao. Hakuna.
Ambazo nilikuwa ninazikimbilia.
Kwanza injili ni jambo ambalo inachoma watu. Injili ni ile ambayo inakuwa dhidi ya watu. Injili ni ile ambayo watu hawajawahi kusikia, wanakataa. Injili si kwamba unasema kila mmoja anashangilia, hapana. Injili ni kitu ambacho inakuwa mpya na mtu ambaye anakataa na mwingine anakubali. Ndio maana kwa kila kizazi Mungu alikuwa anatuma manabii, kwa sababu wale manabii walikuwa watakuja na ujumbe tofauti, watakuja na injili tofauti. Usiwazie injili zilianzia wakati tu wa mitume walikuja na Yesu alikuja na Yohana alikuja ndio injili inaanzia, hapana. Injili hata Musa anahubiri, injili hata Yeremia alihubiri, injili hata Isaya alihubiri, injili hata Amos alihubiri, injili hata kila wanabii walihubiri injili. Injili ni kuhubiri Kristo, lakini kuhubiri Kristo iliyokufa, kuhubiri Kristo iliyofufuka, ni kuhubiri Kristo ambaye anakuwa hai. Kristo ni neno la Mungu inayohubiriwa kila kizazi. Kristo si kuhubiri historia ya kibiblia. Kristo si kuhubiri ujuzi yako unawazia. Kristo si kuhubiri yale ambayo unawazia kuwa ukweli.
Kristo sio kuhubiri mambo ambayo inakuwa katika umaarufu wako. Kristo ni kuhubiri injili ambayo Kristo anampa kwa ule ambao anafaa ili apate kuhubiri. Nahubiri injili ya jina ya Yesu. Baba, kuna injili kwa kila kizazi imeletwa. Na wakati wa mitume injili zilikuwa kutangaza jina ya Kristo, kutangaza jina ya Mesia, kwamba ule Mesia ambao mlikuwa mnangojea tayari amekuja. Unaona? Lakini leo baada ya kizazi inaendelea na Mungu ametuma wajumbe tofauti mbalimbali, injili pia zinaendelea namna hiyo. Na leo hiki ukimwambia mtu Yesu akakufa akafufuka, atakataa? Hawezi kataa. Lakini wakati ule zilikuwa watu walikuwa wanabishana, wanakataa, wengine wakubali. Injili Bwana inakuja kutenga watu wa shetani na watu wa Mungu wapate kuamini na kukataa. Sasa leo unahubiri watu Yesu alikufa na kufufuka, Yesu anabariki mkate, Yesu anafanya hivyo, Yesu anafanya hivyo. Sio tena injili, ni historia. Zilikuwa injili, lakini wakati ambao inapita na inakosa historia. Unaelewa? Inakosa historia. Injili ni neno ambao Kristo anatuma naye wajumbe wake. Maandiko sema katika Ufunuo 14 katika aya 6 kwamba kulikuwa na malaika ambao alikuwa anazunguka huko mbinguni, na ule malaika alikuwa anazunguka huko mbinguni ili apate kutangaza watu injili wa milele. Ule malaika ambaye alikuwa anazunguka huko mbinguni apate kutangaza watu wa dunia injili, zilikuwa malaika gani? Kwanza Mungu, mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu kwanza ni malaika. Malaika ndio anakuwa na mpatanishi Mungu na wanadamu ili apate kupatanishi nabii na Mungu. Malaika anapatanisha Mungu na nabii. Nabii anakuwa mpatanishi kati ya watu na Mungu. Mungu anatuma kwanza, Mungu anakuja kiti ya utukufu wake, na wanyama nne ambao ni simba, ndama, nyama aliye na mfano wa mwanadamu na tai, wanaomzunguka ule Mungu, wanamwabudu usiku na mchana. Sasa ili apate utawala duniani, Ili apate utawala duniani, Mungu anatuma malaika wake ili apate kuleta ujumbe na nabii duniani. Na wakati nabii anapopata ile ujumbe, nabii sasa anainuka, anahubiri sasa injili. Na anapohubiri injili, hawezi kuhubiri injili ambayo ninyi mnazoea kusikia. Hawezi kuhubiri injili ambayo ninyi mnaweza kusikia kila wakati katika makanisa. Hawezi kuhubiri injili ya ujuzi wake. Hawezi kuhubiri injili za anaweza kupendeza watu, lakini anakuja kuhubiri injili ambayo hamjawahi kusikia, kwa sababu injili maana yake ni habari mpya hamjawahi kusikia. Injili inasema kwamba hawekwe mchungaji wao mwenyewe, au unasoma chuo cha kibiblia, au unasoma kiteolojia, au unakuwa na maarufu moja fulani, au unakuwa na ujuzi moja fulani. Injili haisemi kama kitu kama hiyo. Wa mitume hakuweza kusoma katika shule ya uchungaji, lakini walikuwa wa mitume. Kwa nini walikuwa watume? Kwa sababu kulikuwa na nabii mjumbe Yesu Kristo aliwaweka wao wakuwa nini? Wakuwa mitume. Aliwaweka wakfu wakuwa nini? Watu mitume. Aliwaweka wakfu wakuwa wachungaji wa Mungu wa kweli, wahubiri Kristo, wahubiri injili yake. Aliwateule, aliwaweka wakfu wahubiri injili ya Kristo. Paulo alikuja baada ya Kristo, baada ya Yesu Kristo, Mungu alimpa pia injili. Na Paulo anasema kwamba injili ambayo ni mimi nahubiri itahukumu pia ninyi kulingana na injili yangu. Paulo anasema hiki. So kila wanabii walikuja na injili yao. Unawazia injili zilianza wakati ya Yesu, Yohana, Paulo, hakuna. Kila wanabii walikuja na injili. Musa alikuja na injili. Hata Nuhu alikuja na injili. Nuhu alikuja na injili ambayo ni kwamba ni kujenga safina na kuingia katika safina. Kama yule ambaye aangie katika safina ataangamia, ataharibiwa na gharika. Ilikuwa injili wakati ule pale, ilikuwa habari njema.
Musa akatuma akasema kwamba Mungu anamtuma kwenu nipate kuambia ninyi kwamba mwache watu wake. Mungu anasema hivyo, sema Bwana. Ilikuwa injili wakati ule, walikataa, wengine wakubali. Wakati Elia, injili iliyosema kwamba kuna Mungu wangu ambaye ni Mungu wa kweli, Yehova, Mungu ya majeshi, Mungu wa kweli ambaye anaumba mbingu na nchi. Walikataa. Anasema wanabii wote ni wa uongo, watapeli na uongo. Wanabii Baali ni waongo. Watu walikataa, wengine walikubali. Niki injili sio injili ambayo wanasema jina Yesu, jina Yesu ilikuwa injili wakati wa mitume. Leo hiki sio tena injili. Kristo anajifunua kwa kila wakati. Kristo injili wake anampa nabii mjumbe. Napoongea kuhusu nabii sio nabii ya kanisa. Napoongea kuhusu nabii sio nabii. Napoongea kuhusu nabii sio nabii tu wanafanya muujiza katika makanisa. Napoongea kuhusu nabii sio nabii upako. Napoongea kuhusu nabii sio nabii ambao anafanya muujiza katika makanisa. Napoongea kuhusu nabii sio nabii ambao anakuwa na maarufu sana watu wote wanamjua. Napoongea kuhusu nabii sio yule ambao anafanya muujiza anasema mchukue nywele yenu kama hivi na hivyo, kucha hivi na hivyo, sio hawa. Na wewe kuhusu nabii mjumbe ambao Mungu anamtuma kutimiza ushuti, kutimiza ahadi, kutimiza kazi moja, lengo moja duniani. Kutimiza lengo duniani. Mnaofuata wachungaji wa uongo, wainjilisti wa uongo, wanabii kanisa ya uongo, na hamjui injili ya Kristo. Injili ya Kristo kwa kila wakati zinaletwa kupitia nabii. Sikiliza tena video tena kidogo.
Nikishamaliza hapo natakiwa nipigwe sindano nyingine. Sasa katika jopo la wauguzi miongoni mwao shetani amewavaa mpango wa kuja kunipiga sindano ya sumu kama walivyomfanyia Michael Jackson. Michael Jackson alipotaka kwenda kusaliti kutangaza habari ya tamasha lake, awasaliti jukwani, walimuwahi kabla hajafunua
Ule jamaa anaitwa Paschal, simchukii, lakini kwanza hajaokolewa. Mwambie yeye kwamba hajaokolewa. Hajaokolewa kwa sababu hatakuwa mwinjilisti pasipo na nabii. Kwanza ni nabii mjumbe atakao kuteula kuweka wakfu, ukuwe nini, mchungaji, ukuwe mwinjilisti, ukuwe nabii ya kanisa, ukuwe mtume, nabii mjumbe ambaye anatumwa na Mungu. Ninyi mpa cheo mwinjilisti, nabii ya kanisa, hamjui hata injili maana yake ni nini. Injili ni habari njema, ni habari mpya watu hawajawahi kusikia. Leo watu wanasikia, watu wanashangilia na wanahubiri katika mtaani, wanashangilia. Amen, haleluya, amen. Sema yote. Ah, sio injili tena. Ili tena uongo. Injili ni neno ambalo unahubiri wakati wako, neno ambalo linakuwa mpya. Kristo huyu anasema kwamba atakuwa pamoja nasi kila wakati mpaka hadi milele. Ataongea, anasema wakondoo zangu watasikia kwa sauti na watanifuata. Kristo anahubiriwa kila wakati. Kristo hahubiriwa na Biblia. Kristo anahubiriwa kupitia ujumbe wa nabii ambao ametuma duniani. So namna gani mtu hufanyika kuwa mchungaji, mwinjilisti, mtume, nabii kanisa? Ni watu ambao wanapokea nabii mjumbe kizazi. Ule jamaa anasema apende nabii, ule nabii anasema, ule mtu anadhani kwamba wanabii tena sahihi hakuna. Ndio wanabii sahihi ni waongo wengi. Lakini nabii mmoja tu pekee duniani ni Kacou Philippe. Nabii mmoja tu pekee yake duniani. Na kama haujaamini neno lake utaenda jehanamu hata kama unahubiri Biblia vizuri. Kweli kabisa nakwambia utaenda jehanamu. Kuna nabii mjumbe. Leo mnaamuka katika mtaani mnahubiri, wachungaji wanahubiri, wainjilisti wanahubiri, wamitume wanahubiri. Ni jina kicheo ya udanganya watu. Leo wanabii uongo na jaa. Lakini kama nabii uongo na wajaa, manabii uongo na wajaa, je, Mungu hawezi kutuma nabii mjumbe mmoja ili apate kufunua ila ya shetani? Kwa nini Mungu asitume nabii ili apate kufunua? Wacha Elia, Mungu alituma nabii mmoja Elia ili apate kufunua wanabii wa Baali ya uongo. Wacha Musa, Mungu alituma Musa ili apate kufunua wanabii uongo wakati ya Misri.
Wakati ya Nuhu, hata wakati ya Nuhu, Mungu alituma nabii Nuhu yeye pekee, kwa sababu dunia ilikuwa inaangamiwa, dunia ilikuwa inaharibika kupitia dhambi. Sasa Mungu apate kutuma nabii mmoja ili nini? Alete neno lake, injili wake duniani, mujenge safina kisha mwingie tena safina. Na yule asipoingia tena safina, hata kama anakuwa nabii, hata mwinjilisti, hata anakuwa hata nani, ataangamiwa na gharika. Wakati hata Nuhu zilikuwa tu hivyo. Mnadhani kuhubiri injili ni kuchukua Biblia moja kwa moja ni kuhubiri watu hivi na hivyo, ni uongo. Jamaa, eleza watu kulingana ujuzi wako kulingana na Freemason. Hii ndio habari njema yako. Kuna habari njema, kuna habari njema mengi. Habari njema ya kazi, habari njema ya kichawi, habari njema ya Freemason ndio zipo. Lakini kuna habari njema pia ya injili ya Kristo. Kuna habari njema ya injili ya Kristo. Lakini habari njema ni ile ambayo kitu ambao watu hawaja kusikia. Leo katika Biblia kila mmoja anajua kitu ambacho anakuwa katika Biblia. Hakuna mtu ambaye anakataa Kristo leo. Sasa kama hakuna mtu ambaye anakataa Kristo, sasa injili inamaanisha nini? Kama leo kulingana na Biblia, kama ulikuwa unajua Mungu kupitia Biblia, kama leo wewe mchungaji, wewe mwinjilisti, wewe nabii kanisa, wewe mtume, ulikuwa unajua Kristo Yesu kulingana na Biblia, kwa nini leo watu wote wanakuwa wanaamini Kristo? Kwa nini leo watu wote wanajua historia ya Kristo? Hata katika shule watu wanafundishwa hiki habari ya Kristo. Hata Waislamu wanakubali kwamba Kristo ni nabii alitumwa na Mungu, wanakubali. Habari njema ni kitu ambacho watu wewe kusikia. Mungu anatuma naye malaika zake ili apate kumwambia nabii wake. Na Mungu anapotuma nabii duniani ni wote ambao hakuna tena ukweli duniani. Na nabii yule ndo anakuwa ukweli mmoja kuleta nini? Injili, yani kuleta ujumbe wa kweli kwa dunia. Wachungaji wa uongo wa Mungu wanainuka, wanapotosha watu katika mtandao, katika mtaani, katika makanisa, wakifanya mjiza, wakifanya maishara kubwa, wakihubiri hata maandiko kamilifu. Mnadhani kwamba anahubiri maandiko kamilifu? Ni uongo hawa. Mungu leo anatuma nabii kacou Philippe leo. Ukikataa nabii kacou Philippe leo utaenda jehanamu. Moto na kungoja, jehanamu na kungoja. Ukikataa nabii wa Mungu, kacou philippe ni kama vile Nuhu wakati wake. kacou philippe ni kama vile Musa wakati wake. kacou philippe ni kama vile Elia wakati wake. kacou philippe ni kama vile Habakuki, Sofonia, Amosi kwa wakati huu leo. Maandiko hiki ni kitabu ya nabii na wanabii wa nabii. Eti mimi wanabii wa uongo leo wako wanabii wa uongo, lakini simamia tu Biblia, simamia. Hautajua Mungu kupitia maandiko. Wafarisayo walifeli kwa sababu walikataa Yesu kulingana na maandiko. Kaka wangu, shetani leo anatukuzwa, shetani anajua neno. Shetani anajua neno na shetani anini? Anasoma kibiblia. Leo wanasoma mbele ya wachungaji ambao na wa uongo, wanahubiri nyinyi Biblia. Mnaweza kama na kwa kweli, sio kweli. Kristo anahubiriwa, ujumbe zinahubiriwa, injili zinahubiriwa. Lakini injili leo ni kwamba kutangaza kwamba Mungu ametuma nabii kacou philippe leo. Ni ndio injili. Kristo Yesu Kristo kwa kila wakati anajidhihirisha katika mwili wa wanadamu ili apate nini? Kutangaza Kristo. Paulo hakuishi na Yesu duniani lakini Kristo alimtuma Paulo aende kuhubiri injili wake. Na habari injili ya Paulo zilikuwa mpya kwa mataifa huko. Paulo alikuja kuhubiri injili ambayo watu hawajawahi kusikia. Ndio hiyo injili. Walimchinja, walimuua. Walimuua Paulo, wakamtesa. Alikuwa mfungwa ajili ya Kristo. Leo mnaohubiri katika mtaani, watu wanawashangilia, wanafurahia. Tazama wachungaji kama vile mtume ule anasindikisha kama vile mfalme. Lakini injili ya kweli ambao wa mtume walihubiri huko, wanabii walihubiri huko, ilikuwa na waua. Lakini leo mnasafiri vizuri, leo mkihubiri watu vizuri, leo mkivaa mavazi ambayo ya bei kali, Leo mnakuwa na cheo katika makanisa na ni waumba witu. Hamujaokoka kwanza, ni wa shetani hawa. Kristo anahubiriwa, injili ya Kristo inahubiriwa, neno la Mungu linahubiriwa. Lakini kama neno ya Kristo haiwezi kuhubiriwa kupitia nabii mjumbe wa kizazi, ndio leo kunakuwa na manabii wa uongo mengi. Lakini kuna nabii mmoja duniani, Kacou Philippe. Kuna nabii mmoja duniani, Kacou Philippe. Yeye ndo anakuja kufunua maila shetani amefichwa katika makanisa, katika manabii wa uongo, katika wainjilisti wa uongo, katika mitume wa uongo, wachungaji wa uongo. Leo wanasimama mbele yenu, wanaohubiri katika mtaani. Mwinjilisti kama Pasco ni uongo, ni shetani ule katika mwili. Anaenda kuhubiri ninyi namna gani Freemason huku wanafanya, unatoka kafara namna gani? Hii ndio injili wake, sio kuhubiri Kristo. Leo atakata kamata injili ya Kristo kama vile maganda moja fulani ili apate kuteka nyara watu wa shetani. Lakini watu wa Mungu anajua nabii ni nabii namna gani, nabii ni mtu gani, nabii mtu aina gani. Nabii ni yule ambaye anafanya muujiza, nabii ni yule ambaye anafanya anahubiri mahubiri ambayo anapendeza watu, nabii ni yule ambaye anafanya maishara, nabii ni yule ambaye anasema mambo ambayo anapendeza watu. Hapana, nabii ni yule ambaye anakuja na injili, ujumbe ambao Mungu anamtuma kwake. Anasema kwamba muogope ni Mungu na muabudu Mungu wa kweli ambao ni Mungu ambaye anatuma nabii Kacou Philippe, na kama sipo hivyo mtaenda jehanamu. Hii ndio injili ambayo inaweza kuwa na nini na kuwa vizuri. Nabii Elia alikuwa anavitanisha na nabii wakati wake. Nabii Elia alikuwa anavitanisha na manabii uongo wakati wake. Leo Kacou Philippe ni nabii mmoja pekee anavitanisha, anaweka wazi kazi ya shetani wazi. Anaweka manabii uongo wote wazi. Anaweka wainjilisti uongo wote wazi. Anaweka wamitume uongo wazi wote wazi. Anaweka watu wote wachungaji wa uongo wazi. Ndio maana wanamchukia, wanampeleka katika gereza. Leo mnahubiri katika makanisa yenu, watu wanashangilia. Mnasema kama ni injili. Injili ni neno ambalo Mungu anatuma nabii duniani. Kwa kila wakati Mungu anatuma injili wake. Habari njema, habari mpya, kila wakati zimetumwa, kila wakati zimetumwa, kila wakati na zimetumwa. Neno zinahubiriwa kila wakati. Kristo anakuwa hai, anatuma nabii vile kwa kila kizazi. So leo Mungu ametuma Kacou Philippe. Wachungaji wenu wote, Pastor Ezekiel wa Kenya New Life ni shetani. Pasco, Bwana Pasco kama injilisti, kama mwinjilisti ya namna gani? Jehanamu. Hamwezi kuhubiri injili kama hamuja amini kwanza ujumbe nabii Kacou Philippe. Yote mtaenda jehanamu.